SHA inakwanga inalingana na kila mtu.
Lakini si unataka sasa hii kuenda usi lazima utumie hiyo SHA.
Lakini wamama, unajua wamama wameweka juu, ujuagi? Pesa SHA wamama iko juu kushinda wanaume.
Ala.
Sasa hii kuenda kusasa ni ngiri 10 mama.
Kama mimi hiyo So waliangalia ukienda kuzaa unachukua unaweza pelekwa CS ama unaweza tibiwa mambo mingi. Lakini kama mimi ni 3000 per year. Bibi yangu ni 6000. Wengine wamama ni tofauti. So ndio tunauliza government, hao wamama ndio wanatuzalia na hawana kazi, 90% ya wamama hawana kazi.
Yes.
So hii pesa mama anatoa wapi? Bwana hana kazi, mama hana kazi. Unajua tukiwa na kitu at least, at least. So si tunaomba hata kama ni mbaya warudishie wamama at least mambo hiyo SHA ikuwe at least.
Yeah, ikuwe tu level, ikuwe at least, At least tu atuangalie wamama kwa sababu ndio kusema kweli kama wanaume ni 3006.
Kwa sawa, yeah. Yeah. Sitaje. Ah, wamama ni chini. Eh. Na wanaume jua hata kwa wiki moja anaweza peana hata mimba mara tano na anaenda.
Ni kweli?
So wamama waangalie sana, at least wainue wa vijana na wamama wakuwe chini kidogo. Wanaume yao iko chini kushinda wamama. Ah, wanafaa washughulikie wamama.
Waache kutuwekea hiyo iko juu. At least atuangalie.
Sisi ndio unaona sasa hospitali.
Haki president wetu atuangalie. Tunamulilia, tunaomba.
Eh.
Tunaomba tu atuangalie sisi.
Ah, ni vizuri heshima kwa president, lakini angalie vitu zingine ndogo ndogo kama hizo education SHA, hiyo ni lazima kwa sisi, si eti tunamuomba, lakini anafaa angalie education, hospitali na hizi vitu zingine. Si lazima tuweza tumuomba kama hapana, tufanyie vitu zingine ndogo ndogo, lakini vitu kama hizo tunalipia ushuru inafaa, kama barabara inafaa ikue na hiyo hata kama ni government, county government inafaa itoke juu ikiteremka.
Ushuru.
Education ni lazima kwa sababu hiyo ndio maana tunaishi.
Kitu ya muhimu.
Usigonga mlango yote hapa Kenya kama hujaenda shule.
Ni kweli, yeah.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, hii mambo ya hospitali, penye hakuna hospitali, hakuna hapo utakuwaje?
Itakuwa.
Haikwangi hivyo. So tunamuomba basi hapo naye wa discuss waangalie kama wanaweza punguza hiyo SHA sana sana kwa wamama. Iko at least wamama wengi hawana kazi ndio wanazaa. So kama iko hivyo, uko single mother unataka kuzaa.
Na unataka ulipe SHA every month, utatoa wapi SHA?
Yeah, ni ngumu. So unaona? So itakaa mambo mingi za zingine tunaomba tu hizo venye itakuwa.